Yes, Makambako ndo nyumbani siku ya 27 Mei 2026. E bana, tunakutana hapa Blue House 99.5 Makambako, Njombe, Tanzania. Karibu sana kwenye Zero Planet twenzetu hadi saa 9 pale. Tumeanza na ngoma ya Falijala MC, ngoma inaitwa Makambako Nyumbani, na wasanii wamekuwa proud na nyumbani na wamekuwa ndo watu ambao wanaitangaza Makambako vilivyo pia kwa namna moja ama nyingine.
Ndio. Afu kipagamo kama New York.
Noma kabisa yani. Makambako nyumbani, mabalozi wa mji wa Makambako hao.
Representing Makambako. Mi kitu kimoja ambacho kinanivutia sana kuhusu wasanii wa Makambako ni watu ambao wanaibeba sana.
Yeah. Wako proud sana kwao.
Yani, yeah, you can see Tigwan the Makambako Kid anakaa pale.
Yeah.
B2K always.
Wana promote sana Makambako.
Mpaka kuna watu wanahisi Makambako maybe ndo mkoa. Yani mtu inakuwa kazi sana kuja kuelewa kwamba Makambako kumbe ni mji tu, ila mkoa wake huko Njombe huko.
Njombe. Vijana wanapambana sana kuhakikisha kwamba Makambako yanakuwa juu kwenye ramani na vitu kama hizo hapo.
Yeah. Sana, sana, sana. Yeah.
Sasa tumeshuhudia burudani weekend hii hapa, ilikuwa ni Jumatatu ambapo tumeona kulikuwa kuna mwenge na wasanii wameperform na vitu kama hizo, lakini yamekuja kuibuka maneno mengi kinoma noma.
Yes, Jumatatu tarehe 25. Yeah. Yani wamefanya simu zetu zimestuck jana.
Alafu sasa mimi nawashukuru, simu zimestaki siku ya jana. Nachoshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba halmashauri walinipa mwaliko wa kwenda kuchagua wasanii 10 ambao wataperform kwenye mwenge na watalipwa.
Yes.
Na nimefika pale nikajikuta jaji nimekuwa peke yangu na nikatoa mapendekezo yangu vizuri kabisa.
Ehe. Yeah.
Lakini wasanii wameenda wameperform usiku, nimeona wameanza kulalamika kama hatujalipwa, hatujapata hela zetu na nini.
Yeah.
Watu wa halmashauri wanatudharau sisi wasanii wa nyumbani. Maneno yamekuwa mengi kinoma noma.
Wakaanza kutoa milio.
Mapovu yamewatoka wasanii. Yani kilichokuja
Yeah. Bahati nzuri. Bahati nzuri mi nilikuwepo.
ulikuwepo pale.
Nilikuwepo siku ya usiku ule wa Mwenge tarehe 25 ile usiku na nini, kwa nimekaa zangu pale, nimeenda na jicho langu la kiuandishi.
Yes. Ndio
Niangalie ndugu zangu wasanii, cause mwaka jana tuliongea mambo mengi sana, tukawasisitiza kuhusu vitu gani wanatakiwa kuzingatia, vitu gani hawazingatii.
kabisa.
Na kuna time nilienda hadi kwa DJ Ricky aliyekuwa anasimamia mziki pale, nikawa naangalia mambo ya wasanii wanayoyafanya. Sema baada ya kuja na mapara nikasema of course ilitakiwa wasanii hawa tuje tuongee nao, ila kwa kuwa wamekuja na maelezo, wameturahisishia kazi.
Sasa kinachotokea, baadhi ya wasanii wanasema mwaka jana waliambiwa msubiri hela zenu mtalipwa, hawajalipwa mpaka leo, kwa mujibu wa wasanii.
Yeah. Hey! Walikopwa.
Sasa kilichofanyika jana, ikaanza kampeni ya chap chap kutengeneza grupu la wasanii kwa ajili ya kuleta vilio vyao na vitu kama hizo hapo. Mmoja kati ya wasanii anashukuru kufunguliwa kwa hilo grupu, huyu hapa, msikilize kidogo.
Pia nilikuwa na ombi. Mi naomba humu kwenye hili group waingizwe wasanii tu, tusiwaweke na wale wanao mafanzi, sijui wale ambao wapo kwenye sanaa au nini. Yaani wawepo wasanii tu, wale wasanii tu, lakini pia tusiwe wachoyo kwa wasanii wenzetu wengine ambao tunaona hawapo humu ndani, tunawafahamu na ni wa Njombe, basi waingizwe kwenye hili group. Itakuwa vizuri sana sana sana, kiongozi wangu. Itakuwa.
Hilo grupu lilikuwa limeanzishwa sasa maalum kwa ajili ya kampeni yao jamaa, ambayo ilikuwa pia ni kulalamika kuhusiana na namna ambavyo wanatreatiwa na vitu kama hizo.
Na halmashauri wanatumika kama tissue.
Sasa kuna ufafanuzi wa namna ya msanii ambaye alikuwa amewasiliana na afisa utamaduni dada yetu Esther kwamba yeye alimpigia simu baada ya kuona samona kama malipo hayaji na nini, kwa nini inakuwa hivi.
Okay.
Msikilize hapa pia.
Ndugu zangu, hasa wasanii wa hapa Makambako, wale ambao tuliahidiwa zile hela zile. Mimi nimetoka kupigia simu hapa yule Madamu Esther yule Kaokota, na nimejaribu kuulizia mafao yetu. Amedai kwanza sauti yake kama amelala, lakini kikubwa amedai kwamba atatutafuta, na kinachofanyika sasa hizi ni kwamba wanajaribu kuwalipa kwanza wale wasanii wa mbali waende, alafu baada ya hapo ndo wataanza kudili na sisi wa ndani. Umeona kwamba wana hela zilizotoka zile wanajaribu kufanya mgawanyo kwanza, watu wasanii wa mbali waende, alafu baada ya hapo ndio watagawanya hela ambazo zimebaki kwa sisi, ndio watatutafuta. Umeona, lakini sioni matumaini mazuri, sababu mtu mwenyewe anaongea kama amelala yani. Kwa hiyo sijajua mchakato unaofanya vipi, umeona. Kwa hiyo sijajua tushauriane tufanyaje, tuwakanseli Pia naamini hata hii issue ambayo tunataka kuifanya pia sidhani kama inaweza ikaathiri kwenye issue zetu sisi, sababu ni hela ambayo wenyewe walituahidi. Kwa hiyo watupe hela yetu. Umeona, kama ni tutaamua sisi tukichafue tu sawa, kama tutaamua tuwasikilizie maybe leo, umeona, tuanze kuchafua baadaye jioni sana au usiku au kesho asubuhi, whatever. Tujaribu kushauriana hapa kati ya wale wasanii ambao tulienda halmashauri na kuahidiwa zile hela.
Mipango ilikuwa ni kukichafua.
Leo leo leo.
Alafu kukichafua huko kwenye mitandao na vitu kama hizo.
Leo kazi ipo.
Ndio walikuwa wanataka wao kwenda kukichafua kama wanavyosema, tukichafue na vitu kama hizo.
Moja ya msanii.
Sasa wao wanasema mtu pekee ambaye amekuwa na jari wasanii ni mkuu wa wilaya ya Makete Kissa Gwakisa. Na wana mind sana kwa nini aliondolewa Njombe, kwa sababu anajali.
Okay.
Hata hivyo wametoka huku Makambako wameenda kule, wamelipwa fresh kabisa. Wasikilize hapa.
Jambo kubwa sana bro. Kwanza hongereni sana kwa create hili group na kwa mawazo mazuri pia. Hicho ndio kitu tulikuwa tunasubiri, mwongozo haya mambo yanayoendelea, kwa sababu wasanii hatuthaminiwi kabisa bro, kama unavyosema. Anaonyesha thamani ya wasanii kwenye mkoa mzima wa Njombe ni Madam Kisa tu. Basi kwenye tukio lolote kama Madam Kisa mwenyekiti awe nani ndo anaonyesha thamani. Akiwa kwenye wilaya fulani, basi ukienda kule unafanya show unalipwa vizuri. Tumeenda watu kwenye Mwenge tumelipwa vizuri, yani da. Kama wanasema huyu madamu Mwenyezi Mungu amweke sana.
Sasa piga hesabu, anasema anayelipa vizuri mkoa wa Njombe ni Madam Kisa tu.
Ya, ndo wasanii wana enjoy kufanya naye kazi.
Wanasema ndo analipa vizuri.
Anathamini kazi ya wasanii.
Ina maana amejua kuwateka vijana, yani amejua kwamba vijana Sasa zile sometime inakuwa ni hulka pia ya mtu na mtu.
Si anajua sanaa ni kazi. Si ndio?
Amewateka vijana kweli kweli na wanamsifia sio kidogo.
Nafikiria wasanii kama kweli, ili kuwaonyesha kwamba viongozi wengine hawako na sisi. Natamani hata siku moja tu tuchangiane hata 50,000 50,000, tukamchomea tu mbuzi Kisa, yani tukaamua tu wote twenzetu Makete jamani. Tukifika Makete naambia madam, tumekuja kukushukuru kwa jitihada una jinsi unavyowapambania wasanii wa mkoa wa Njombe. Haijalishi wewe uko wilaya ya Makete, lakini msanii awe anatoka Makambako, anatoka Njombe mjini, wote ni wako. Kwa hiyo tuende tu tukale naye hata chakula cha jioni kwa gharama zetu, pasipo kutaka gharama kutoka kwake yoyote. Yaani tumchomee mbuzi kwa sababu tunajua hatuna hela ya kuweza kumlipa au ya kuweza kumshukuru. Zaidi
Vijana wanataka kamchomee mbuzi huko huko Makete, wapate naye chakula cha mara moja cha pamoja wasanii na yeye, kutokana na jinsi ambavyo anawashika mkono na vitu kama hizo hapo.
Yeah.
Sasa miongoni kati ya watu ambao walikuwepo mle pia ni pamoja na B2K.
Okay.
B2K pia yeye anakili amelipwa, lakini hakubali kuona wasanii wenzake wananyanyasika. Yani yeye ashalipwa.
Aya, B2K kashapokea pesa yake kumbe.
Msikilize hapa.
Sikilizeni, hii hapa ni dharau kwa sababu yani kwanza kulikuwa kuna budget, umenielewa? Hii swala likufanyika tu, hili swala maana lilitengwa budget ya kwamba hizi zitakuwa za wasanii, hizi zitakuwa za mziki, hizi zitakuwa za nini. Kwa nini hawajasema mziki usubirie kwanza mpaka waseme wasanii wa nyumbani msubirie? Guys, msikilizeni, mimi nawaambieni ukweli, mimi nimeshalipwa tayari, huo ndio ukweli. Lakini sasa yani bado siridhiki na namna wanawatreat nyie wadogo zangu. Hii ndio sababu ya mimi kuwa pamoja na nyinyi, unanielewa? Yani nataka the way wananitreat mimi ndivyo ambavyo wanatakiwa kuwatreat nyinyi, unanielewa? Kwa sababu mwisho wa siku sisi wote ni wasanii kutoka nyumbani, wanatakiwa kutupa kipaumbele, hata kama ratio zetu ziko tofauti za malipo, lakini wanatakiwa kile ambacho mlikuwa mmekubaliana kukifanya kwa muda mwafaka, kwa sababu nyinyi pia mna mambo yenu ya kuyafanya. Mpaka hapa wameshazingua, ni kuwalipua tu, na wakati kiwalipua wataomba kikao. Sasa watu wakiomba kikao huko sasa ndo tunaenda kuchafua kila kitu.
Vijana wamechokwa, wamechafukwa.
Hili mi pia limeniuma. Kumbe B2K kalipwa.
Yeye B2K amelipwa, wengine hawajalipwa bado.
Sasa kwa nini hao wengine hawajalipwa?
Sasa wewe imekuuma nini? Si wasubiri muda wao bado.
Kwa nini B2K amelipwa yeye afu wengine hawajalipwa?
Msanii mkubwa labda.
Aha. Kwa hiyo hawa wadogo watarise vipi sasa kama mnawalipa wakubwa wao hawapewi?
Sasa maamuzi yao ya mwisho ilikuwa ni kukiwasha mtandaoni, wakichafue mitandaoni na vitu kama hizo.
Okay.
Wasikilize hapa alafu tutampisha DJ Black.
nafikiri kiwake tu mtandaoni huko ndio itakuwa fresh zaidi, kwa sababu tumemuita, nimepiga na simu kwamba aje, ameshajua yuko humu, ajibu message. Sasa tunafanyaje sasa? Maana tunataka tumuulize, tutaki public, atujibu humu, baada ya hapo Tunyamaze kimya, lakini kama hajibu basi inabidi tukiwashe tu, tutakutana naye huko huko juu kwenye mitandao.
Hii ni sehemu ndogo ya ile package ambayo nimekuandalia siku ya leo. Nadhani mara baada ya playlist ya DJ Black nitakuwa na baadhi ya wasanii hapa, tutapiga nao story, lakini pia tutazungumza na B2K na mtamsikia pia afisa utamaduni kwa nini hela zime delay kutoka na vitu kama hizo hapo.
Na kwa nini mwaka jana hawakulipwa pia?
Kwa nini mwaka jana watu hawajalipwa na vitu kama hizo? Yote kwa yote, sikiliza Zero Planet, usitoke usiondoke. Wasanii washikaji waambie utamu upo huku. DJ Black anakuja, utulie hapo hapo.
This is